Tumeelezwa hapa ya kwamba KTDA wako na subsidiary sijui karibu saba. Wako kwa mambo ya insurance, hiyo hapana kazi yao. Wako kwa mambo ya marketing, wako kwa mambo ya stima. Wamewacha ile kazi walipewa na wakulima ya kutafuta soko ya majani chai na kuhakikisha kwamba ukulima wa majani chai unaboreshwa. Wameingia kwa biashara hapa na pale, na wameulizwa maswali hapa, wameshindwa kujibu. Zingine hizo subsidiary wamefungua zinaenda hasara. Wameulizwa kwa nini mnafanya biashara ambaye inakuwa na hasara. Wameulizwa tena, hii subsidiaries yote mumeweka ilijengwa na pesa ya mkulima, bora mkulima hakuna kitu wamepata. Wamejaribu hapa kuleta Kiswahili, oh, wanapata dividend, wakulima wamesema hatujaona. So debate inaendelea na ni debate mzuri. Ikifika kesho jioni tutakuwa tumekubaliana, lakini nataka kuhakikishia wakulima tutanyorosha KTDA.